Mchezo kama mchezo, mchezo ni mgumu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia sisi watu wa Yanga na timu yetu tutapata matokeo. Maana timu yetu ya kihistoria na tunaenda kuandika historia Kigoma. Mwisho wa reli, mwanzo wa reli.
Mashabiki wa Simba wanasema haiwezekani na haitawezekana nyinyi kuwafunga tena. Hili unalisemaje?
Sisi inawezekana tunampiga mara tatu mfululizo. Fainali mbili.
Jeuri hii wewe unaipata wapi?
Kwa sababu ya timu yangu. Timu yangu japo wanasema kwamba kama ya kuungaunga, kuna kiongozi wao pale Simba amesema, yani ukijumlisha wachezaji wa Simba na sisi wa Yanga wanaonekana kama sisi kama kokota kota, ila kwa mpira haupo hivyo. Mpira wachezaji wenyewe wana morali na wameshajiandaa kwa mechi ya fainali, na uhakika kabisa dakika 90 Yanga ni bingwa.
Simba wanajinasibu wana kikosi kipana, kikosi imara, kikosi bora. Ukizingatia wana wachezaji wao watatu ama wanne, John Raphael Bocco, Mugalu, Kagere, Miquissone, magoli yao wanasema hayaendani kabisa na kikosi kizima cha Yanga, na hii ndio inawapa jeuri kwamba tarehe 25 wanaenda kukufunga.
Jeuri kama mpira wataongea kama ile kiunazi, wana kikosi bora, lakini ndani ya pitch hata ukiwa na timu gani blaza. Manchester tumeona alivyokuwa Manchester United na Man City. Man City walikuwa bora na Kevin De Bruyne na Jesus, lakini United kina Rashford, vijana wadogo wadogo wamewapiga nje ndani, wamepiga nyumbani, wamempiga ugenini. Na sisi Yanga tunafanya hivyo hivyo, tumempiga Taifa, tumempiga Zanzibar, tunampiga Kigoma.
Kwa hiyo unataka kusema Simba kwako ni sawa na mwembe tu uliokuwa uani ama barazani?
Tunaokota tu madodo yetu yani. Muda wote tunaokota madodo yetu.
Unataka kuniambia kwamba mchezo huu kwa namna ya squad aliyokuwa nayo mnyama na squad uliokuwa nayo wewe kama mwananchi, unataka kusema kwamba unaweza ukafurukuta
Sio naweza kufurukuta na yani nachukua kombe Kigoma. Ukisema kufurukuta yani kama simuwezi, ila nataka kupambatuka naye imradi nitoke, hapana. Sifurukuti, nampiga Kigoma tarehe 25.
hivi forward Kagere, forward Bocco, forward Mugalu, unaweza ukazizuia strike force hizi ambazo zina hatari?
Taifa kashindwaje pale? Hayo majina tu blaza. Hayo majina tu. Taifa kashindwaje kule Mapinduzi kashindwaje?
Wanasema ulimbahatisha.
Mechi mbili mfululizo nimekubahatisha, na hii ya tatu. Kiwango cha Yanga na Simba viwili tofauti. Yanga si tupo bora. Hatuna majina makubwa lakini tupo bora. Miaka yote tupo bora. Simba kwa Yanga afurukuti blaza. Yaani naweza nikaongea maneno kidogo kwamba Simba katoka bavuni kwetu. Kwa yule sisi wa kwetu, lolote tunamfanya, tunachotaka kumfanya sisi.
Anasema Zanzibar fainali ile alikuachia kwa sababu fainali inapokuja kwamba gharama ndogo ndogo Simba huwaga haifikiri kwa sababu ana mzigo, lakini fainali hii kwake ni kubwa na muhimu zaidi kuliko ile, na ndio maana hii anasema hawezi akakuacha. Wewe unasemaje katika hili?
Yaani hata akisema ile ya Zanzibar finali ndogo ndogo, hii anasema kubwa. Hata kwenye ligi hata alipata kisingizio sijui hivi na hivi. Sisi tunapiga, tujali kubwa, hatujali ndogo. Sisi tunatwanga.
Kwanza niseme tushukuru Mungu atufikishe salama. Sawa? Ehe, ila kiuhalisia, yani sisi Simba kipindi hiki sisi tunajipigia tu kwa sababu tumecheza naye mechi tatu. Hajatufunga hata mechi moja, na hii tunaenda nayo ya nne hii. Tumempiga Mapinduzi, tukamraundi ya kwanza yeye ndo kachomoa yani. Umeelewa? Ya pili tumemfunga. Sawa? Na ya tatu Kigoma. Na ya nne tunampiga tena kwenye ngao ya hisani. Kwa hiyo bado tunaye naye sana yani.
Simba anasema yeye hawezi kufungwa mfululizo.
Hasa kama yeye anasema hawezi kufungwa mfululizo kwenye mechi hizo tatu, kashinda mechi gani?
Anasema mechi uliomfunga Taifa tarehe 3 kwamba ulimbahatisha.
Mpira kuna kubahatisha. Sawa, mpira siku zote yani anayezidiwa anafungwa. Umeelewa? Yani wewe ukiona umefungwa hiyo umezidiwa kwenye mechi.
Unataka kusema kwa beki zako ulizonazo zina uwezo wa kuzuia forward za Simba?
Simba ana forward, ana wakimbiaji tu.
Ana forward hatari katika ligi wanaongoza,
Hatari wanaongoza kwa timu nyingine.
na Yanga ikiwemo katika ligi.
Mechi ya mwisho uliona aliingiza forward zake zote ambayo ukijumlisha labda ana magoli zaidi ya 40. Sawa, lakini wamekuja kufungwa na kiungo tu. Kwa hiyo zile goli zote zile ukijumlisha Kagere, Bocco, goli moja tu la Mauya ndio ambalo limesikika hadi leo hii.
Kwa hiyo unataka kusema goli la Zawadi Mauya ama Gift Mauya kwamba ndio shujaa ambaye anaendelea kuwepo mpaka Kigoma.
Mpaka Kigoma, yani ndo ameenda mizima magoli yote yale ya maforward wa Simba.
Ujue mkononi mnyama ana ubingwa, ana hasira, umemfunga tarehe 3.
Ubingwa sisi kwetu tulishaona amepewa pewa tu ubingwa. Sawa, sio ubingwa ule ambao yeye aliuhangaikia ile. Alipewa tu.
Kwa hiyo unataka kuwaambia nini mashabiki na wanachama wenzio wa Young Africans kuelekea finali ya FA?
Mimi nasema tutulie. Sawa? Na pia mimi nahisi itakuwa finali mzuri kwa sababu katika kitongoji chetu hichi tulimpoteza mzee wetu ambaye na pia ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga, mzee wa Mizengwe. Sawa, mzee Matata.
Poleni sana.
Asante. Alafu nafikiri tarehe 25 ndio 40 yake. Kwa hiyo nahisi ushindi wa Kigoma utamfanya mzee pia afurahie huko alipo. Kwa hiyo ni kama zawadi, yani itamfanya naye apumzike kwa amani. Sawa.